Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Shalom shalom. Nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Futa Talaka. Mimi ni Eutropia Isaac Vigula na leo ninakuletea somo fupi linalosema chagua kufurahi. Mwaka unapoanza 2025, nataka nikutie moyo ndugu yangu, chagua kufurahi. Changamoto wakati mwingine tunazipitia na ni nyingi, na sisi tunafundisha zaidi kuhusu mahusiano na ndoa. Kwa hiyo katika eneo la ndoa na mahusiano, changamoto kwa kawaida ni nyingi, ni nyingi, na wakati mwingine zinaumiza, wakati mwingine zinaumiza sana. Sasa katika hayo yote, ukichagua kufurahi, utakuja kugundua kwamba furaha ni silaha nzuri ya ushindi. Furaha ni silaha nzuri ya ushindi. Habari ya kuchagua kufurahi naweza nikaifananisha na kwamba maisha yanavyoendelea, kwa sababu umekusudia tangu mtu unapoamua kuingia kwenye maisha ya ndoa na huyo mkeo na huyo mumeo, ndani una nia, una makusudi kwamba ukaishi kwa furaha na amani. Kwa hiyo furaha na amani ni malengo yako. Sasa wakati wewe umeshajipanga kuishi kwa furaha na amani, uvamizi wa changamoto unajitokeza katikati ya maisha. Unapojitokeza uvamizi, sasa ile furaha uliyokuwa nayo inabidi kufanya bidii, usiruhusu ile furaha ikaondoka akabaki mvamizi. Mfano wake ni mfano tu wa nyumba. Kama uko kwenye nyumba, uko mlangoni, ghafla unamwona nyoka anakuja. Sasa ukimwona nyoka anakuja, haraka unafunga mlango ili yule nyoka asiingie ndani. Hauwezi ukakimbia wewe pale mlangoni ukamfungulia nyoka, wewe unakimbilia nje, nyoka aweze kuingia ndani. Huwezi ukafanya hivyo. Kwa hiyo furaha ni kitu tunaweza tukakitazama pia kwa mtindo huo huo, kwamba wewe ulipokuwa umeanza, tangu unaanza maisha yako ulikusudia ukaishi kwa furaha na amani na huyo mwenza uliyemchagua. Kwa hiyo pale ambapo uvamizi unajitokeza, unatakiwa wewe upambane kuuzuia ule uvamizi unaokuja kuleta unyonge, kuleta maumivu, kuleta mateso, badala ya wewe kuufungulia mlango yale maumivu yaingie, na wewe unairuhusu furaha inatoka nje. Kwa sababu furaha ikiwepo ndani yako, furaha na huzuni, mateso, mahangaiko ni vitu viwili ambavyo havikai pamoja, kama ilivyo nuru na giza. Nuru na giza havikai pamoja. Ikishafika nuru, giza lazima iondoke. Ikishafika nuru, giza lazima iondoke. Na ikiondoka nuru, giza inakuja. Kwa hiyo ikiondoka furaha, unyonge unaingia, udhaifu unaingia, maumivu yanaingia. Furaha ikifika, furaha yenyewe huwa inaondoa, kama ambavyo nuru inaondoa giza, huwa inaondoa unyonge, madhaifu, mateso na maumivu. Kwa hiyo usikubali kuondoa furaha yako, chagua kufurahi. Najua kama umejikuta katika hali ya kupitia kwenye maumivu makubwa ya mahusiano, maumivu makubwa ndani ya ndoa, maumivu ambayo kwa kweli ni mengi, na katika huduma hii tunayasikia, na kwa kweli ninaona huruma, tunawaombea sana, tunakuombea sana, kama ambavyo tunajiombea na sisi wenyewe, kwa sababu sisi wenyewe pia tuko kwenye safari. Lakini hata katika maumivu hayo, naomba nikutie moyo kwamba kuchagua kufurahi inawezekana. Inawezekana kuchagua kufurahi. Yako mambo mengi ambayo unaweza tukayaangalia. Tunaweza tukaangalia mfano mmoja wa huu ugonjwa ambao hauna dawa, HIV AIDS. Dawa zilizopo ni za kutuliza tu, za kusaidia kufifisha nguvu ya hivyo virusi. Huu ugonjwa mimi siku zote huwa nakumbuka, nina ndugu zangu wawili ambao mmoja alipopata taarifa kwamba yeye ni HIV positive, aliishi miezi isiyozidi 6, alifariki. Lakini mwingine toka alipopata taarifa kwamba yeye ni HIV positive ilikuwa miaka zaidi ya 27 iliyopita. Lakini toka wakati huo aliposikia, aliweza kuishi, akaweza kusoma, akamaliza, akaajiriwa, akapata kazi kama nesi, akaolewa, akazaa mtoto wa kwanza. Bahati mbaya aliathirika yule mtoto wa kwanza, lakini amezaa mtoto wa pili, hajaathirika. Yule mtoto sasa hivi yuko na yeye anasoma, yuko chuo. Na yeye maisha yake yanaendelea mpaka leo, anazika watu chungu mzima ambao wenye ukimwi na wasio na ukimwi. Kwa hiyo kama tatizo ni ukimwi, wote wawili walipata taarifa ya ukimwi. Mmoja alichagua jinsi ya kushughulikia lile tatizo bila kuondoa furaha na amani yake, mwingine lile tatizo likaondoa furaha na amani yake, likaondoa na uhai wake. Kumbe inawezekana kuamua kufurahi bila kujali changamoto gani unayoipitia. Mifano mingine ambayo mimi huwa naipenda, kuna watu ambao huwa wananihamasisha sana. Kiingereza wanasema they inspire me, wananihamasisha sana.
Mmoja, kuna dada mmoja mfupi kabisa, wanasema huyo amechukua rekodi ya Guinness, rekodi ya dunia, kwamba yeye ni mfupi kuliko wanawake wote duniani. Huyu dada anaitwa Jodi, ni Muhindi fulani ambaye picha yake unaweza kuiona hapa. Huyu dada yeye ni mfupi, lakini ukimwangalia muda wote yeye ana furaha sana katika ufupi ule, lakini ana furaha sana na maisha yake. Lakini mtu mwingine ambaye pia huwa ananihamasisha sana, I get inspired by him, ni huyu kaka anaitwa Nick, ambaye unaweza ukaiona pia hapa picha yake. Huyu kaka yeye hana miguu, lakini ukimwangalia yeye anaweza kuchagua kufurahi na akaweza kuishi na furaha yake na familia yake vizuri kabisa kwa furaha, na amekuwa sasa ni mtu ambaye anaweza kutuhamasisha na kututia moyo sisi wengine. Kwa hiyo wewe ambaye kwa neema ya Mungu una miguu miwili, una mikono miwili, unaweza kuchagua kufurahi hata kama mke wako amekusaliti, hata kama amekusaliti na ndugu yako, hata kama amekusaliti na rafiki yako, hata kama amekusaliti na mtu wa karibu sana, hata kama ulikuwa utarajia anaweza kukusaliti na akakusaliti, unaweza kuchagua kufurahi hata katika hali hiyo. Kama wewe ni mwanamke pia, mume wako amekusaliti, kakusaliti na mdogo wako, kakusaliti na house girl, kakusaliti na mtu wa karibu, kakusaliti yamkini karudia mara mbili mara tatu, unaweza kuchagua kufurahi hata katika hali hiyo. Katika hali yoyote ulionayo unaweza kuchagua kufurahi. Furaha unaweza kuichagua wewe mwenyewe. Tena furaha unaweza kuichagua kwa kuamua ndani kwamba mimi nimeamua kufurahi. Ukishaamua hivyo, utaweza kuona vitu ambavyo vitakufanya upate sababu ya kumshukuru Mungu na ufurahi, na ukute kwamba furaha inapokaa ndani yako tayari hata ina uwezo wa kuua zile changamoto na kuziondoa. Kama nilivyosema, furaha ikiingia ni kama nuru imeingia gizani, mateso huwa yanaondoka. Lakini furaha, kwa wale ambao tunayangalia pia mambo kiroho, furaha ni tunda la rohoni. Furaha ni tunda la rohoni. Furaha, kuishi kwa furaha na amani ni kitu ambacho kinaungamanika na uwepo wa Mungu katikati ya maisha yako, katikati ya maisha yetu. Kwa hiyo furaha kama tunaweza tukaiambatanisha na uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu, inamaanisha furaha ni kitu ambacho kinaweza kutumiliki. Na kwa kweli tunatakiwa tujitoe kuwa tayari kumilikiwa na furaha, na tukatae kumilikiwa na huzuni na mateso na masononeko na maumivu na uchungu, ila tukubali kumilikiwa na furaha. Sasa kinyume cha kuamua kumilikiwa na furaha ni kuamua kumilikiwa na mateso, uchungu, huzuni na vitu vingine ambavyo ni vya kuumiza, kwa sababu vitu hivi havina asili ya kutumiliki sisi. Sisi Mungu katuumba, Mungu ndo anayetakiwa atumiliki sisi. Furaha na amani vinaambatana na Mungu wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tumilikiwe na furaha na amani, tukatae kumilikiwa na uchungu na mateso, kwa sababu pia ukiipa nafasi uchungu na mateso, roho inayoambatana na uchungu na mateso ambayo ni roho inayoambatana na adui wa roho zetu Shetani, itakumiliki nayo. Nayo ikikumiliki, tunajua matokeo yake ni magonjwa, ni mateso, ni maumivu kwako, lakini maumivu kwa familia, maumivu kwa mke, maumivu kwa mume, maumivu kazini, maumivu kila mahali. Basi naomba nimalizie ujumbe kwamba chagua kufurahi.